Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana, naitwa Doto, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Dar 365. Bwana, hii ni chaneli ambayo tutakuwa tunakuletea update mpya na pendwa kila siku katika chaneli yetu hii pendwa ya Dar 365. Bwana, leo nipo hapa kwa ajili ya kumzungumzia Mzee Majuto au King Majuto, Alhaji King Majuto. Na maana watu wengi mnamfahamu Mzee Majuto. Huyu mzee sasa imepita miaka 6 tangu atutoke. Na maana watu wengi mna mengi ya kujua kuhusu yeye, mna mengi ya kujiuliza mzee alifariki mwaka gani, kilitokea nini, vipi kuhusu masuala ya hospitali. Basi hapa leo kwenye Dar 365 tutakuletea. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakumbusha kwamba Mzee Majuto alizaliwa mnamo mwaka 1948 Agosti 1 mkoani Tanga. Mzee Majuto ni mzee ambaye ametoka mbali katika hustling zake. Katika maisha huwezi kufanikiwa bila kupitia changamoto, misukosuko, kuchekwa, kudharaulika. King Majuto ameanza kuigiza kwenye majukwaa ya shuleni kwao, au alikuwa akipita katika nyumba za watu akipiga hodi na anachekesha watu na hivyo. Mpaka leo hii Mzee Majuto jina lake limekuwa kubwa kutokana na vitu alivyopitia. Amechekwa, amedharaulika, sio mchezo. Kwa hiyo mashabiki wa Dar 365, napenda kuwakumbusha kwamba hapo zamani mtu akijua kama mimi ni mchekeshaji, basi tayari nyuma yake kuna watu tayari washamkubali kama huyu ni mchekeshaji katika kijiji alichotokea au sehemu aliyotokea. Basi mpaka huyo mtu inafikia hatua anajikubali yeye kwamba tayari kuna watu washamkubali. Ila sasa hivi tunaona kwamba mtu kalala kaamka, ngoja mimi nikachekeshe. Kwa hiyo zamani na sasa hivi kuna tofauti mkubwa sana. Tunaona zamani wale watu wa zamani ambao walikuwa wanachekesha kina King Alhaji Mzee Majuto, yeye alikuwa anakubalika mpaka katika kijiji chao, kwa sababu yeye alianza kwenye majukwaa, watu walikuwa wanamkubali, mtaani watu walikuwa wanamkubali. Ndio maana tukamwona King Majuto leo hii yuko hapa alikofika. Akafariki, lakini mpaka leo hii hakuna mtu asiyemjua King Majuto kwa comedy alizozifanya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwakumbushe kwamba Alhaji King Majuto mpaka amefikiwa na umauti akaigiza movie nyingi sana, movie ambazo zilimpa faida nyingi sana, faida nyingi. Kuna baadhi ya wasanii tunawafahamu wa Bongo Movie ambao walifanya nao kazi, mfano JB, marehemu Sharobaro. Hawa pia ni baadhi ya watu ambao King Majuto aliwaboost kufika sehemu fulani. Hilo hakuna mtu anayepinga, hakuna mtu anayepinga, kwa sababu mkoa wa Tanga ulimfanya JB na Shehe Milionea kujulikana katika mkoa wa Tanga mpaka leo hii. Ndugu zangu, nawakumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kama kuna movie yoyote unaitaka ya Mzee Majuto, gusa alama ya kengele hapo chini, tia like, comment. Bwana sema nataka movie fulani, au tufollow katika akaunti yetu ya TikTok Mzee Majuto. Ni DM au scroll zile video za pale chini, kuna video nyingi sana za Mzee Majuto. Then niambie movie gani ambayo wewe unahitaji uweze kuiangalia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pia tukizungumzia mafanikio ya Mzee Majuto, tumeona kwamba alijenga misikiti, alisaidia watu ambao hawana uwezo. Pia Mzee Majuto alijali sana familia yake. Nawapa bure hii ndugu zangu, nawapa bure, nawapa bure. Katika mafanikio yako yote unayoyapata katika maisha yako au katika kazi yako, iwe kazi kubwa au kazi ndogo, basi usisahau familia yako, hasa hasa wazazi wako. Kuna mama na kuna baba. Mama akakuweka tumboni miezi 9. Leo hii unamthamini msichana kuliko mama yako. Unamnyima mama yako shilingi 1000, unaenda kumpa msichana shilingi 10,000. Ndugu zangu, mama ni pepo ya dunia. Yaani ukimdharau mama yako hautokuja kufanikiwa katika maisha yako kamwe. Asikudanganye mtu yeyote. Mama ni mama. Mama muache aitwe mama. Ndugu zangu, hii nimewapa bure. Usimthamini mpenzi wako kisa mtoto wa kike. Mama hatakuja kukutupa hata siku moja, ila mtoto wa kike muda wowote anakutupa.